Asante sana mtazamaji, tunaingia katika sehemu ya Lala Salama. Naarifiwa na dakika kama 10 hivi kuweza kukamilisha mazungumzo yetu. Nafikiri nizigawanye mbili mbili. Muhimu ni hili kwamba tusipozuia kama taifa haya yanayoendelea kwa sasa hivi, taifa huenda likatumbukia katika hali hatari zaidi. Iwapo kiongozi wa taifa atakuwa ni mwenye kushikilia maneno yake kwamba waandamanaji wakabiliwe kiwango fulani kwa kutumia nguvu za mabavu na kadhalika, tutapoteza taifa. Ikiwa kizazi cha Gen Z kitaendelea kuhisi kwamba hakihusishwi katika yale matakwa ambayo wanataka yatekelezwe, taifa pia litasangaa nyuma kimaendeleo. Tunapoteza uwekezaji. Ajabu ni kwamba na hakuna anayeliangalia kwenda mataifa mengine kuwekeza, na hatunasahau taifa letu. Nafikiri kwa kauli za mwisho, ikiwa ni mazungumzo ndio yatatatua tatizo hili, kwamba serikali iwajibike na kizazi cha Gen Z na hata upinzani wasikie kwamba masuala fulani yanatekelezwa, kipi kizingatiwe katika haya mazungumzo? Manake wengi wanahisi kwamba tunazunguka mviringo tu kwa sababu mazungumzo ni yale yale yanahusu wale wale. Sophie, nafikiri nianzie.
Mimi ningependa kusema kuwa tunapaswa tubadilishe yale ambayo tunaangalia sasa hivi. Tunapaswa kuwa tunaangalia matakwa ambayo yanawaathiri wa Kenya. Matakwa ya SHA, matakwa ya ukatamiti, matakwa ya shinikizo la mawazo, matakwa yanayowahusu wamama sasa hivi wanapoteza watoto wao, wanalia. Ni vipi watasaidika, ni vipi watapata haki kwa yale ambayo wanapitia. Ningependa kuambia polisi wanapotoka nje na kuchukua bunduki hizo na kufanya vile ambavyo wameambiwa, wakumbuke kuwa watoto wao wanaweza kuwa katika hizo crowds ambazo ziko huko nje barabarani. Kwa hivyo unapochukua bunduki hiyo shoot to kill, kumbuka waweza kuwa ukishoot mtoto wako ama mtoto wa polisi mwenzako. Sasa hivi tunapaswa kubadilisha mfumo wa siasa, tukumbuke kuwa sisi wote ni waathiriwa wa huu mfumo wa kitambo. Ni vipi tuweza leta mfumo mpya unaomwangalia mwananchi?
Swala muhimu kama ni mazungumzo, lazima kutatokea swala la maandamano. Je, mnakiri kwamba hata kama Gen Z kwamba kuna sehemu ambapo maandamano yameingiliwa kisiasa, yameingiliwa na vurugu?
Ni ukweli, kwa sababu ukiangalia hata maandamano yetu ya last year, siku za kwanza tatu we were very peaceful. Lakini kutoka 25th ile ambayo ilileta maafa makubwa Kenya, yalikuwa infiltrated. Maandamano ya sahii wameendeleza huo huo mfumo ambao walifanya last year 25th, ndio wameendeleza sahii, na ndio maana hicho ndicho the only thing wanatoa kwa mdomo yao, violence, mnaua, mnachoma biashara, kwa sababu they are the instigators of that. Yeah.
Sawa. Mheshimiwa,
Asante. Nimrod, kwanza nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza, kulikuwa na ule mbunge alisema pengine election ishaibwa. In politics anything is possible and that is a political strategy. Naomba watu wasifuate mambo kama hayo. Sisi tukitaka kuwin we can scare you. Kwambie sisi tulimaliza hivi vitu kitambo. So unakaa unasema nitaenda kupiga kura ya nini na ile hali waliiba kitambo.
kitu hawakumbuki ni athari ya yale maneno yao.
Athari ya hayo maneno. So tujenge zetu.
Na ishafanyika
Ya pili nataka ni si serikali. Government should work on how kusaidia vijana wetu wanafanya namna gani, and they should implement the 30% rule on procurement fully. Na vile tuko tunapatia vijana wetu mambo ya help, let's introduce the LPO financing for our people, because Nimrod, tuseme tu ukweli, the white collar jobs Kenya haipo na haitatosha vijana wetu, but if we can do business with our youths, tutapunguza hizi joto mingi za Gen Z, because government is the most spending agency.
kweli.
If we can say kwamba the LPO financing, huyu Gen Z anaweza supply maji kwa ofisi, anaweza fanya contract ya maji, anaweza fanya contract ya barabara, hata murraming. Hana pesa, we give him the LPO financing. One, if the LPO financing ya huyu kijana ambaye amepata LPO ya 2 million and he can access 1 million from the government, afanye alipwe, serikali inarudisha 1 million yake na huyu kijana anaendelea. Hapo we are going to uplift them. So we need to go to the drawing board and implement what we say. Na hii joto za kisiasa, Gen Z atakuwa na feel si lazima niandikwe kazi, nikuwe kwa cabinet, nikuwe wapi, but if we can work on this. Unajua hii mambo ya tenders pengine zinazungukia within wale wadosi, unaona, but ukijitokeza wazi, iwe cabinet decision na iwe implemented fully, iwe kwa counties, parastatals, national government, nataka nikuambie hii maandamano tunaona haitakuwa.
Si pengine ni kweli.
Asante. Wakili.
Thank you.
Ukiangalia ofisi ya rais, Ni sawia na national flag yetu, national anthem ya nchi. I think inafaa kuwa one of the unifying factors kama alama ambayo tunaiangalia na tunaijivunia. So I think unaona jinsi ambayo mambo imekuwa ikidorora na vile rais anajibu wa Kenya na ile arrogance ambayo iko pande zote, pia inaua what we call patriotism, ile kujivunia kama Wakenya. I think hiyo pia ikienda chini ni jambo la hatari kwa nchi yetu. Na ukiangalia pia jinsi mambo inavyoenda again, tunaendelea kukosa imani na polisi, ofisa wa polisi, jinsi ambayo wanafanya kazi. Tunakosa uwajibikaji upande wa wale ofisa ambao wanakosea Wakenya. Tunakosa uwajibikaji ambao unatakikana dhidi ya wale ambao pia wanaiba mali, kwa vile hawafai kupigwa risasi ya mguu, kwa vile mguu bado ni part of the body, because kuna Wakenya wengi ambao wamekufa kwa ajili ya kupigwa risasi ya mguu. Ukiendelea ukiangalia jinsi ambayo mambo inaenda, utakuja kugundua ya kwamba sasa hivi tuko na maofisa wapya ambao wameingia ofisi ya IEBC. Kwa mfano, tumeanza kukosa imani na wao kwa ajili ya wanasiasa ambao wameanza kutupa maneno ya kisiasa hapa na pale. So utajiuliza kutoka upande wa usalama, kutoka wale ambao tutakuja kuwakabidhi very important role ya kumanage election zetu, tukianza kuharibia majina, je, tunaenda wapi kama nchi? That's why I think tunafaa kujishikilia na kujiuliza maswali muhimu. Thirdly, nikimalizia pia wale ambao tunaona ni upande wa upinzani kama Gachagua, Eugene Wamalwa, nani na nani, hawa hatujawapatia kazi. Wakitaka kupiga siasa acha wapige siasa yao, lakini obligation kwa sasa, jukumu kuu iko kwenye serikali ambayo iko na kandarasi na Wakenya. Kwa upande wa wale ambao kwa upande wa upinzani, ni vizuri pia wapewe fursa ya kufanya ile ambayo wanataka kufanya for as long as hawata incite Wakenya, na wakifanya hivyo I think serikali pia inafaa kuwachukulia hatua.
Asante Mheshimiwa Miruka. Kwa wengi wanawatazama nyinyi kwa sababu ya uchaguzi unaokuja, lakini kuna wale wanahisi kwamba wanasiasa bado wanapitiliwa na masuala kadhaa. Kwa sasa hivi gumzo lililoko kwenye vinywa vyao ni kwamba waandamanaji ni wahuni, wanasahau kutatua yale matatizo ambayo hawa vijana wanaulizia. Je, ni wakati ambapo sasa kuzungumzia uhalisia wa yale matatizo ya Gen Z ama bado ni sawa kupuuzilia tumbali na kufanya ile kitu inaitwa postponement, tutadili nayo baadaye?
No, unajua shida, the government is always reactive. Inangoja kitu ina happen ndio tunapata majibu, lakini nataka turudi nyuma sasa. Mtu akikurusha jiwe, usichukue the same jiwe kumrusha back. Chukue hiyo jiwe kujenga foundation for the better future. This government of ours now, in the subsequent governments, number one, toa watu kwa streets. How? Watafutie makazi. Make people busy, Nimrod. If you make people busy, they will never have time to be idle. How? Ukiangalia katika hata mfumo wa education tuko nao Kenya is not the best in Africa. Why? We don't venture in innovation. Saa hii kila constituency ingekuwa na an innovation hub. Serikali imetenga fedha za kuensure kwamba mtoto akishamaliza shule, saa hii unaona CBC pathways. Kama ni mtoto wa science, akuna kitu anaenda kuanza kufanya, creativity and innovation. These minds will be busy. Number two, na la mwisho Nimrod, tusianze kutumika na wanasiasa. This has been a precedence and a tradition that mimi mwanasiasa, I will train my kid to be in politics. Now in that way we have set our mind, awe mkubwa mdogo, we have a political mindset.
Asante Mheshimiwa, kumaliza ni maanake, unaona nini?
Kwa hivyo
Itakushangaza pengine tuko na wizara ambayo inatakiwa kushughulikia vijana, lakini utakuta haizungumzii masuala haya. Utakuta kuna wizara ambayo haja yake ni kukusanya data ya wahandisi wangapi vijana, madaktari wangapi, mawakili wangapi, kutoa mianya.
Na pia
Kwa hivyo tufanye, mwelekezi ameniambia tumalize.
hatutaki kutupata katika hali ambapo wale wabunge wetu pia wanatupatia recommendations kama Wakenya wengine, kuna ile ambayo wanafaa kufanya.
Asante. Asante. Shukran. Tushamaliza kipindi, sisi tunaweza kuzungumza maanake mwelekezi ananiambia muda umeyoyoma. Sophie, asante sana Mheshimiwa Tony, Bwana Bashir wakili na vile vile Mheshimiwa Miruka. Nasema asante kwa muda wenu, hadi wakati mwingine. Kwaheri. Shukran.